Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Septemba 22 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Katika matangazo yetu ya jioni, mtazamaji pia msikilizaji, leo kulikuwa kesi ya hadhara ambayo walikupandishwa kizimbani watuhumiwa wanaotajwa kwamba walikuwa na ushirikiano na ADF wanaoendesha mauaji katika maeneo haya ya mashariki mwa nchi haswa wilayani Beni kama vile Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, bila ya kusahau Irumu, Mambasa huko mkoani Ituri. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ndani ya ukumbi unaoangaliana na ofisi ya meya wa jiji la Beni Jumatatu hii ya tarehe Septemba 22 mwaka wa 2025, mahakama ya kijeshi maeneo ya Beni kupitia kesi ya hadhara iliwapandisha kizimbani kundi la washtakiwa 22 wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa makosa ya kushirikiana na uasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi ya leo ilisimamiwa na mwenyekiti wa mahakama Luteni Kanali G Nyembo, upande mwingine mwendesha mashtaka akiwa ni Kapiteni Hibere Kabandani. Washtakiwa hao ambao Jumatatu hii ndiyo ilikuwa siku yao ya kwanza kupandishwa kizimbani katika kesi iliyoandaliwa hadharani, baadhi yao kuna wale wanaotajwa kuongoza makundi ya ADF kufanya vitendo vyao viovu, huku wengine wakisemeka kushirikiana nao kwa njia moja au nyingine, kama vile kazi ya upelelezi kwa maslahi ya ADF. Miongoni mwa watuhumiwa hao kuna wale wanaoshikiliwa kufuatana na vitendo vilivyoshuhudiwa hata miaka ya 2022, na wote hao ni kutoka sehemu mbalimbali wilayani Beni na kando kando. Kwa mujibu wa mawakili waliowasindikiza wateja wao mahakamani, yaani watuhumiwa hao, ilifichuliwa kwamba siku ya leo ilikuwa ya watuhumiwa kujitambulisha pamoja na kuambiwa kila mmoja sababu za kufikishwa kwake mahakamani.
Nimekuja kwenye korti kutetea watu ambao wanashtakiwa kuwa eti ni wa collaborateur ya movement ya ADF NALU. Kesi imefunguliwa leo kirasmi, na kesi ambayo imefunguliwa leo ni ya kusambisha watu ambao wanatetea ma ADF NALU. Na kiukweli kabisa kesi ya leo imekuwa kukamata jina za wale watu, mahali gani wanaikala, na ministere public amekuja kuwaleta mbele ya mahakama na kutaya vitu ambayo kila mfungwa alifaa. Na kwa leo tumesamba, tumetetea watu karibia 3-4, na imeonekana watu tuliotetea kabisa kiukweli, auditeur hakuweza kuonesha nini walifaa ili awalete mbele ya mahakama kusema wakuwe kondane. Ndio maana tuliomba kwa ngambo yetu kwa mahakama iwaache huru, sababu rejo ya Beni kila mtu anapenda aone kweli kweli ama makolaborateur ama wa ADF wahukumiwe, sababu wamefaa vitendo vya ukatili kwenye population, lakini sio mtu ambayo watasingizia kusema huyu ni collaborateur na korti imhukumu. Hapana, napaswa kuonesha alifanya nini, wapi, muda gani, kitendo gani alifanya, eske anawaletea chakula, eske anawaonesha njia, eske anawasapoti kivipi, ndio anapaswa kuwa kondani.
Labda una ujumbe fulani kuhusiana na kesi yenyewe?
Ujumbe ambao naweza kuwa nao ni eti umefata kesi Ya huyu ambaye tumetetea anasema hiyo siku ya mauaji alikuwa kwenye duka ya Jesi, alikunya kwenye duka ya Jesi pale pombe, na baadaye pale alienda kushamba. Alipotoka kushamba alienda kufatanisha colonel kupasula mbao na kutia mbao ndani ya gari. Na sasa tunajiswali namna gani jeshi yetu inaweza kuweza vita, ingalau majeshi ambao wanatuma kwenye vita wanaenda kuuzisha pombe, wanakunya pombe, wengine wanapasula mbao. Watapiga vita muda gani wakijitia kwenye vitendo vya kupasula mbao na kupasula na kuuzisha pombe? Ndio maana tunaomba kwa wakubwa ili hii mambo yaishe, watume huku wajeshi na wajeshi wasiache kazi yao ya kijeshi kwa kufanya mambo mengine.
Kuna wakaaji waliokuja kuhudhuria kesi ya leo ili wafahamu nini watakachoongea washtakiwa hao, na kila mmoja alikuwa na maoni yake.
So, sisi wakaaji tuko na tunafurahi kwanza gizi wanafungula audience kuhusu ADF. Tunalomba baja sécurité wajikaze, juu hao watu wanatutesa sana, wajikaze, wawatafute, wawaulize nia yabo ni nini, sisi hatujue kama nia yabo ni nini, kuwaua batu anduka kusie wakaaji tumekawia kabisa. Kama ni haba wabaulize kama ni nini, nia yabo ni nini, sisi hatujue nia yabo kama ni nini. Ndio ile journalist.
Na wewe kuwaona hapa kwenye bar liko na
Wale batu kama batakuwa bakisa bachunguza kama wanaona kweli kweli ni yabo, wafungiwe basibile pene yabo wenyewe baji nafaa. Hivi makosa tumeteseka siku mingi, anduka hatujue ni yabo kama ni nini sisi mpaka leo.
Tunashukuru kwanza kwa serikali yetu kutubania watu wanatutesa sana. Sisi tulikuwa napenda tujue nia yabo kama ni nini, mambo iko watu wanatusumbua siku mingi, siku na mchana hatulali, tonge tuko tukimbia kwa mashamba, hatuende kwa mashamba, njaa itatumaliza mambo tu unakosa chakula huko, na sisi unaenda pori, banaenda kubania kule, banakata kichwa. Tulikuwa naomba iulize kama ni yabo ni nini, juu tupatiwe kama tuko na budeni tuandikie na kama raia.
Upande wa halmashauri ya vijana, huyu hapa kaonyesha furaha zake kupitia hatua hii ya kwanza kuwaona watu wanaotajwa kuwa na ushirikiano na ADF wamesikilizwa.
Asante sana bwana journalist. Mbele ya yote nitaanza kujitambulisha. Mimi ni mmoja wa wakaaji wa Beni, wananiita Juvenal Metia, na ninapatikana hapa kwenye tribune kuhudhuria kwa hii kesi ambayo leo zinaanzishwa na mahakama ya kiserikali, na hizo kesi zinahusu wale ambao wanatumika pamoja na ADF. ADF ni kikundi ambayo imetutia ndani ya kifo sana hapa mjini Beni na kando kando. Leo tunafurahi sana kuona ombi letu sisi raia tulikuwa tunaomba tuwaone moja moja wale wote ambao wamekamatwa wapite mbele ya mahakama na waadhibiwe. Yaani leo tunafurahi kuona kama zimeanzishwa. Kesho yake tutafurahi kusikia kama wameadhibiwa vikali. Na hizi adhabu tunapenda zikuwe za vikali zaidi, ili zisiwaruhusu tena wale wengine ambao bado hawajakamatwa kuendelea kufanya mambo maovu ambao wanaendelea kufanya kututia ndani ya kifo za pasipo mwisho. Kwa wakaaji nitawasihi sana wakuje kwanza wahudhurie, kwani ilikuwa ombi kabambi ambao tulikuwa tunafanya. Tumesema kama hizo kesi zinaanzishwa leo hazitaishwa leo, wakuje wajisikilie wenyewe na waone wanani wiko wanaendelea kututesa. Na kwa wajeshi tunashukuru sana, kwani wakati wanatuonesha watu fulani fulani tayari ambao wameshikwa, inaonesha kama kazi iko nafanyika, hata kama haijafikia kiwango ambapo tunawazia inapaswa fika.
Lakini tunawashukuru kwanza wakati wametuonesha watu fulani fulani ambao wamekamatwa. Kwa serikali tunasihi sana wafanye juu chini, ili na wale ambao hawajakamatwa bado nao wakamatwe na waadhibiwe. Wakati wanawaadhibu, kama ni kuwafunga, wasiwafunge tena hapa, wafunge mbali, kwani tunajua namna adui iko inatumika. Wakati inajua kama moja kati yao anafungiwa ndani ya jela fulani, wanafanya juu chini, wakuja wapige hii jela kuwakomboa watu hao ambao wamefungwa. Ndio maana tuko tunaomba serikali hawa ambao itaonekana waziwazi kama wamehusika kwa mbali ama kwa karibu ndani ya mauaji, wasifungwe hapa, waende wafungwe mbali ambapo adui hataweza kufika na kuenda kuwakomboa watu wake.
Kesi ya leo ilianza mwendo wa saa 6 adhuhuri majira ya mahali. Kutokana na muda pamoja na idadi ya watuhumiwa, kesi ingali bado itaendelea wiki hii. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni hayo ambayo tumekuandalia kwa muda kama huu, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe usiondoke kabla ya kujiabone, usiondoke bila kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi acha nikushukuru wewe kwa muda wako, aswa ulipokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.